Hello guys, mambo inaendelea kushikana. Mi siyuko salama kabisa. Mumeona video ya nani? Ya Ibrahim. Officer Ibrahim. Mumeona video yake? Jamaa ameteswa, amepigwa mpaka kichwa. Kichwa imefungwa fungwa na tangu apotee ni mwezi na inaelekea 2 months since apotee. Na mnakumbuka vizuri before hata apotee, mtu alikuwa naye ni Charles. After Charles kupatana na huyu DCI Ibrahim, akampatia nini? Files. Hizo files zilikuwa na kesi ya nani? Ya Chorea. Hizo kesi zilikuwa zote za Chorea na familia yake, mtu alikuwa nayo alikuwa Charles. Baada ya DCI Ibrahim kukuja, juu ni mkubwa wa Freddy, ilibidi achukue hizo files na Charles alimpatia. Mnakumbuka mwanzo Charles alijaribu kukua mkali kwa huyo Ibrahim. Ibrahim wakati alikasirika, ilibidi Charles anyenyekee. Na after amepeana hizo files, hivyo ndivyo venye alipotea. Mafans wamekuwa wakijiuliza alienda wapi, ni msaliti. Kila mtu alikuwa like Chiwawa. Chiwawa alikuwa msaliti, hatujui yuko wapi. Kumbe Charles alikuwa alishamkidnap kitambo. Guys, kuna possibility hizo 2M zenye Charles alipewa na goons inaweza kuwa ni zawadi kwa kuwa alipeana nani? Ibrahim. I'm very sure Ibrahim akipotea, kitu Charles alifanya, aliconnect tu au goons na Ibrahim wakati Ibrahim akiwa kwa shughuli zake, na hivyo ndivyo venye alipotea. Baada ya hiyo hakuridhika, akaona apeane house girl. Sasa sijui penye Charles ako ana watch, anaona mambo iko aje. Juu sasa Ibrahim penye imefika, kama alipotea mwezi na baada anateswa guys. Then hii uchungu yote Bravo amepitishiwa, kila kitu wamekuwa wakiweka kwa kamera. The more alikuwa anatesa Bravo, nao alikuwa anaenda kutesa Ibrahim huko. Saizi Ibrahim ako hali mbaya, hata sijui kama anaongea, ako hali mbaya ile serious. Anahitaji usaidizi. Na mkiangalia kuna goons wamemzingira, na goons kila mtu, kila goon ako na bunduki. Sasa kuokoa Ibrahim inaenda kukua vita, na si vita tu guys. Inataka vita ya kiroho na vita ya kimwili. Of course nani Freddy lazima ajipange tena na silaha zake wakiwa na Dave, na wajipange waende na pastor. Jio mission sio rahisi hivi wataenda wakifikiria. I think hii mission kama wataenda wanani waite Pastor Elijah na waite Apostle nani? Apostle Joshua. Waandamane kwa hii mission. Guys, mmeona the same same goons wenye wamekuwa wakitesa Ibrahim wako na mganga huyu anajiita Mavingumu. Saizi wanafanya, wako kwa madhabahu yao, wanafanya mambo ya ushetani, mambo ya giza. I think that is the main reason wanataka yenye walikaa wakaona wafanye hivyo na wakaroga Charles, Charles akaingia box na hivyo ndio kila kitu ilienda. So wameamua kukaa chini waroge pia nani Fred. After wameroga Fred, wamroge na nani? DCI nani? Senior Dave. After mambo imeharibika watafurahia. Guys, make sure mmeingia kwa maombi. Turudi kwa maombi kama ile mwanzo. Mnakumbuka mission ya kwanza ilibidi tuingie kwa maombi na kila kitu ilikuwa sawa. So make sure now kila mtu akuwe serious kwa maombi guys. Tukaze kamba ya maombi. Juu sasa saa hii ni kama tena hii mission kuna venye imeanza. Tulikuwa tumefika katikati lakini ni kama ndio tumeianza tena. Kumbuka kuna goons, then kuna waganga, then kuna afisa inafaa okolewe na kuna huyu msichana bado hajaiokolewa guys. Na mnaona bado wana threaten, wanasema wataendea familia nani? Ya kina Fred na bado familia Dave. Guys, pray something bad isijaribu kuhappen. Penye imefika ni maombi guys, turudi kwa maombi. Hata nashangaa guys. Mungu akusaidie Ibrahim mahali popote ulipo.